Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Umoja wa Makanisa ya Kikristo, viongozi wa serikali pamoja na wananchi wilayani Mbulu waungana kufanya ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka 2023 na kuupokea mwaka 2024. Ibada hiyo imehudhuriwa na mapadri, wachungaji wa makanisa mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali ikiwemo mbunge wa Mbulu mji Zacharia Paulo Isaay, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu Peter Sulle, madiwani wa kata mbalimbali na wadau wa afya. Katika ibada hiyo viongozi wa dini na serikali wamehimiza ushirikiano, amani katika kuliombea taifa kutokana na majanga mbalimbali yanayotokea nchini.
Tulipokuwa Hanang', watu wanasema hiki, wanasema kile, wanasema kile. Tukio lile ni tukio kubwa sana, limepoteza maisha ya watu wengi mno, limepoteza mali, limepoteza makazi ya watu. Lakini ukifika kwenye makundi ya watu, mwingine anasema kuna wazee, mwingine anasema kuna kina mama, mwingine anasema kuna nini. Lakini hao wazee walikuwepo, kina mama walikuwepo, na haikutokea jana, na wao walikuwepo. Imetokea kwa ratiba ya Mungu. Mungu akitaka kutufundisha jambo, lipo jambo anataka kutuambia Mungu. Na kwa sababu hiyo tuliobaki tumebaki kwa neema yake tu, tumshukuru na turudi mikononi mwake. Sababu ya neema hiyo, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante tunapomalizia mwaka huu wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mimi sina mengi sana, zaidi ni kushukuru viongozi wote waliojitokeza wa madhehebu mbalimbali, lakini wengine wapo kwenye majukumu mengine. Kwa niaba ya halmashauri ya mji wa Mbulu, pokeeni salamu za watumishi wa halmashauri, waheshimiwa diwani, madiwani, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ninaitwa Suzana Gabriel, ni mtumishi katika hospitali ya Mbulu Mji, ni mtaalamu wa maabara. Leo tumekuja kusali kwa pamoja kwa ajili ya kuomba Mungu kwa pamoja madhehebu yote katika uwanja huu wa Mbulu mjini, kutoa neno la shukrani kwa Mungu kwa kutimiza kukaa muda wa mwaka mzima, na pia tumekuja kuomba damu kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wetu. Tumekuja kuwaomba waliokuja kukusanyika katika uwanja huu wa Mbulu mjini. Mwitikio sio mbaya, mpaka sasa tumepata unit 2, na tuna imani tunavyoendelea kuhamasisha tunaweza tukapata na zaidi. Wananchi wa wilaya hii watupe ushirikiano wakati tunapita katika maeneo yao, watupe ushirikiano ili tuweze kuwasaidia wahitaji.
Kwa majina naitwa Aziz, ni mshauri wa masuala ya afya. Nafanya kazi na taasisi ya BF Suma. Leo tulikuwa tuna mkutano wa kimungu kwa maana ya kiroho. Watu wamepata elimu kuhusu masuala ya dini, lakini pia ni semina kuhusu kuuaga mwaka wa 2023 kukaribisha mwaka 2024. Lakini sisi kama wataalamu wa afya tumefika eneo hili kwa ajili ya kutoa ushauri hususan kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Natoka katika taasisi ya BF Suma ambayo inahusika zaidi na kufanya mambo makubwa matatu. Kwanza, wanahusika zaidi na kufanya utafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa aina za virutubishi kwenye kukinga na kutibu maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua watu. Tunawasaidia watu ambao wana changamoto za pressure, kisukari, matatizo ya kupoteza kumbukumbu, matatizo ya mifupa na viungo, watu ambao wana shida za tezi dume na kadhalika. Kwa hiyo tumefika kwa lengo la kutoa ushauri pamoja na elimu hususan kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu jamii ya sasa inaathirika zaidi na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kuliko yale yanayoambukiza. Na tumewaandalia semina ambayo ni kubwa kwa ajili ya masuala ya afya tarehe 13 kwa wakazi wa Manyara. Kwa hiyo elimu hii ambayo umeipata ni kwa uchache. Kwa tarehe 13 utapata mafunzo kiundani zaidi kuhusu namna gani tunaweza kupambana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Wanaomba huko kanisani. Hili ni jumuisho la hitimisho ya mwaka huu wa 23 tunapokuwa hapa uwanjani. Na hii ni ibada muhimu sana kwangu wewe, kwangu mimi, wewe na mwingine, kuliombea taifa letu. Taifa hili Ni kama familia tu. Familia isiyoombewa si kitu mbele ya binadamu au mbele ya Mungu. Familia isiyoombewa inakosa baraka, inakosa amani, inafanya mambo ambayo hayatampendeza Mungu na wanatoka kwenye mstari ule wa imani. Lakini pia tusipoiombea taifa letu, ina maana familia hatujaiombea. Tunapokuwa hapa leo, maombi tunayotoa yataanzia kwako wewe, mtu moja moja, familia, taifa letu na dunia nzima.
Aidha, mgeni rasmi ndugu Paulo Bura, katibu tawala wa wilaya Mbulu, akiwa amemwakilisha mkuu wa wilaya Mbulu Comrade Kheri James, ametoa shukrani na pongezi kwa viongozi na wananchi kwa kuandaa na kufanikisha maombezi ya funga mwaka. Pamoja na hayo, katibu tawala wa wilaya Mbulu ndugu Paulo Bura amewasisitiza wananchi juu ya utunzwaji wa mazingira ikiwemo sambamba na upandaji wa miti.
Nikianza na pongezi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawapongeza sana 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 waanzilishi wa jambo hili la maombi na shukrani. Ni jambo jema, nina hakika kwamba sio wote wanaofanya jambo hili na sio wote ambao wanakumbuka kutoa shukrani kwa ajili ya majaliwa yote ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwenye hilo amewapongeza sana kwa ajili ya jambo hili, lakini pia anaendelea kuwapongeza kwa kuendeleza. Unajua kuna kuanzisha na kuendeleza. Wazo linaweza likawa jema sana likaanzishwa, lakini mwisho wa siku lisipoendelezwa, maana yake litakufa, litasahaulika, na mwisho wa siku haitakuwa ni utamaduni ambao unaendelezwa. Mvua ambazo zinaendelea kunyesha zinatufaa kwa mambo fulani, mojawapo ikiwa ni upandaji wa miti. Tuweze kujizatiti tupande miti kimkakati, ili hizi mvua basi zisiwe ni mvua za balaa, ziwe mvua za neema. Walau tupande miti, miti iweze kumea, miti ya matunda, miti ya kivuli, miti ya mbao na aina nyingine, hata miti ya urembo tupande, badala ya kuhangaika kumwagilia, maana yake mvua zitatusaidia kumwagilia. Lakini pia tupande mazao yanayostahimili mvua. Nina hakika kwamba mvua badala ya kuwa mvua za balaa, basi zinaweza kuwa mvua za neema.
Mimi majina yangu ni Mchungaji Agostino Halule, ni mchungaji wa kanisa la Mungu, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo hapa Mbulu. Tukio la leo ni tukio ambalo tulikuwa tunafanya kwa kila mwaka. Wakati tunapoelekea kufika kilele cha mwaka, tunafanya tukio la kufanya ibada ya pamoja ambayo itakuwa imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda ili tuweze kumaliza mwaka salama, lakini pia tunamwomba Mungu atulinde katika mwaka ambao unaoanza. Umoja huu ni wa makanisa yote ya Kikristo hapa Mbulu, umoja ambao tumeuanzisha maksudi kabisa, kwanza kwa kuliombea taifa, kwa kuombea huduma zetu, kwa kuombea watu mbalimbali, lakini pia kuiombea hali ya hewa. Lakini kwa ufupi naomba nielezee kidogo umoja huu. Kwa mara ya kwanza tulianza 2016. 2016 ilikuwa ni hali ya hewa, ilikuwa mvua haijanyesha kutoka miezi ya 10, miezi ya 9 mwezi wa 10 kwa hapa Mbulu mvua ilikuwa inanyesha. Lakini tuliendelea kusubiri mvua haijanyesha mpaka tarehe 29 mwezi wa 12 tukaitana kama umoja wa makanisa, lakini tulikuwa na tumemshukuru Mungu. Baada ya hapo tukamwomba Mungu, Mungu akatupa mvua. Siku hiyo hiyo ya tarehe 29 mimi sijaondoka uwanjani, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo siku ya pili mvua ikaendelea kunyesha. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya umoja wetu kuimarika hapa Mbulu. Umoja wetu haubagui dini yoyote. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, na siku ya leo tunahitimisha maombi yetu ya kumshukuru Mungu na kuweza fikia katika kuomba Mungu aweze kutupa mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio kama ulivyosikia kwenye neno la Mungu. Na umoja wetu pia naomba nielezee kidogo. Huwa kila mwisho wa mwaka tunagawanyika katika makundi matatu. Makundi yetu ni makundi ambayo kwa wenzetu wa RC tunaita ni TEC, wale watu ambao wanakuwa na nafasi yao ya kuhubiri kwa mwaka tunapohitimisha mwaka. Lakini pia kuna umoja wa CCT ambaye tunaita ni Jumuiya ya Kristo Tanzania, kuna muungano wa makanisa yao pia na wao pia wanahubiri. Lakini pia kuna umoja ambao tunaita ni CPCT, umoja wa makanisa ya Pentekoste ambao ndio walihubiri leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kwa namna hiyo.
Na mtoto wako e Bwana, acha nimtaje jina lake e Mungu wa mbingu na nchi.
E Mungu, tunamwita ni rais wetu Samia Hassan Suluhu. Mungu wa mbingu na nchi, mtoto wako atasimamaje?
Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Hii ni Come TV Tanzania, matukio.